Mashindano haya naona, unajua mara nyingi sana mashindano kama haya yanainua vipaji. Kwa hiyo hapa tumeanza kuona vipaji tofauti tofauti, kwa sababu inatakiwa kila siku timu ya taifa iwe inabadilika badilika.
Matokeo yamekwisha kutufikia. Mshindi kwa walkover ni
Kwa hiyo hapa ninavyoona, nimeona kabisa kuna vijana ambao wapya wanakuja, wakipata mechi mbili tatu watakuwa wazoefu.
blue corner, ila alitakiwa awe mkono wa blue kweli.
Mimi mechi yangu nasema kila siku watu waje niwalambishe asali.
Geoffrey Peter, tunaanza uzito yoba yoba,
Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi naendelea mazoezi, niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo mimi nawaahidi tu mashabiki wangu waje kwa wingi Mlimani City tarehe 30 mwezi huu wa 6, waje kuona Kidunda nafanya kitu gani. Kwa hiyo mimi sina jipya, sina mengi sana.
tunaanza uzito.
Kuhusu game ya Dullah Mbabe Abdalla Pazi na Eric Katompa siwezi kuiongelea kwa sababu Dullah Mbabe ashaikutana na Eric Katompa, kwa hiyo ni mabondia ambao wanajuana. Kwa hiyo najua mwenyewe Dullah Mbabe atafanya kitu gani, kwa sababu kama kumuona mara kwanza ashakutana naye.
Haya, uzito wa kilo 86.
Kwa hiyo hilo jukumu lake na mwachie afanye kazi yake.
Tunaanza na uzito wa kilo 86.
Ushauri wake kwako? Ushauri wangu kwake kwamba awe serious kuliko kufanya mazoezi, kwa sababu Eric Katompa sio bondia wa kumbeza, ni bondia mzuri. Kwa hiyo mimi ninachomshauri afanye tu mazoezi, ajue kabisa anakuja kupambana naye mtu ni mzuri.
Rajabu Hamza
Kwa hiyo sina ushauri zaidi ya kumpa zaidi ya hicho.
Yomba yupo.
Mimi napigana na Eric Kapia. Anatokea Kongo, sema anaishi South Africa. Uje kuona asali.